Naam, mtazamaji, ndipo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko Afrika Magharibi, tunafahamishwa kwamba mtawala wa kijeshi wa Burkina Faso Kapteni Ibrahim Traoré amemfuta kazi waziri mkuu wake Apollinaire Joachim Kyelem de Tambela na kuivunja serikali nzima. Kufutwa kazi kwa waziri mkuu na baraza lake la mawaziri kulitangazwa katika amri iliyotiwa saini na kiongozi huyo wa serikali siku ya Ijumaa. Amri hiyo haikubainisha kwa nini waziri mkuu huyo alifutwa kazi, lakini ilisema mawaziri wa serikali iliyovunjwa wataendelea kuhudumu hadi baraza jipya la mawaziri litakapoteuliwa. Tambela ambaye ni raia aliteuliwa kuwa waziri mkuu mnamo mwaka wa 2022 muda mfupi baada ya Ibrahim Traoré kunyakua mamlaka katika mapinduzi. Kufutwa kwake kuna kuja wiki chache baada ya waziri mkuu mwingine wa kiraia Choguel Maiga kufutwa kazi na kiongozi wa mapinduzi Jenerali Assimi Goita katika nchi jirani ya Mali. Bado haijafahamika kama Kapteni Traoré atamuiga mwenzake wa Mali kwa kumteua ofisa wa kijeshi kama waziri mkuu ili kudumisha utawala wa kijeshi. Burkina Faso, sawa na majirani zake wa Saheli, inaendelea kukabiliwa na vitisho vya usalama kutoka kwa makundi ya jihadi. Licha ya ahadi za jeshi za kuimarisha usalama, hali bado ni mbaya kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa waasi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.